Waumini walikuwa wanachekwa na wale watu wanaofanya makosa duniani. Ai, maana yake innal mujrimina, hakika ya watu walioishi kwenye jarima, wameishi wakifanya makosa usiku mchana. Alladhina min tabiatihim lijram, hawa ni watu ambao tabia yao kwenye maisha yote walioishi duniani, tabia yao ni kufanya makosa matupu. Walipoambiwa vaeni nguo, wanavua nguo. Msitumie ndimi zenu vibaya, kutwa kusengenya, kushutumu, kusingizia, ndo michezo yao. Ijram, min tabiatihim lijram, tabia yao katika maisha walioishi duniani walikuwa ni wakoseaji tu, wanafanya makosa. Wartikabil atham, na kufanya matendo ambayo yanawawekea dhambi. Kila analofanya ovu ovu ovu, lakini ndo la mjini. Watu wangapi wanafanya bwana, na yeye anafanya. Watu wa aina hii kanu fi dunia, walikuwa duniani kwenye maisha yao ya awali, yadhakuna almu'minin, wanawacheka waumini. Yule muumini anajua hili dhambi, usinipatishe dhambi, anakucheka. Hata ukimshitua kwa kumwambia usinipatishe dhambi, bado anakucheka, anakuona mpumbavu. Kanu fi dunya yadhakuna min almu'minina istihzaan bihim, wenye kufanya makosa walikuwa wale wenzao wanaoogopa kufanya makosa wanawacheka kwa sababu ya kuwafanyia istihzai, wanawakejeli. Haya, kaa na ucha Mungu wako, utakufa masikini wewe. Yeye anaogopa kufa masikini, bora aende motoni lakini asife masikini. Wewe unayeuogopa moto anakucheka. Qala fi tashili, na aya hii pia mtunzi wa tafsiri ya Tashili amesema alipotafsiri aya hii, nazalat hadhihi alayati, aya hii iliteremka fi sanadidi Quraishin, kuhusiana na wale viongozi wa Kikureishi pale Maka, ka Abi Jahlin wa ghairihi, kama Abu Jahli na wengineo, vigogo wale viongozi wa Makureishi Maka, ndo walioitwa innal ladhina ajramu. Marra bihim Ali ibn Abi Talib, siku moja alipita Ali ibn Abi Talib kwenye maeneo ambayo hawa vigogo wapo. Kapita Ali, na Ali ni ndugu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, na mtume wetu ni Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdul Muttalib, ni ndugu, ibn ammi. Halafu Ali alilelewa nyumbani kwa Mtume. Baada ya Mtume kuoa ana kwake, aliweka kikao na ndugu zake, watoto wa ami zake, wakafanya shauri la kwamba ami yetu huyu fulani Abu Talib hali yake ya kiuchumi sio nzuri na ana watoto wengi, kwa hivyo hebu tumsaidieni mzigo kidogo kwa kuwachukua hawa watoto walio kwenye umri tegemezi, tumsaidie. Kwa hiyo wakakubaliana wamsaidie mzigo ami yao. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Ali na wengineo wakachukua kumpunguzia ami yao mzigo. Ndio sababu ya Ali kuja kuishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu pia baadaye Ali akaja akawa mkwe wa Mtume, alimuozesha mwanawe Fatima, ndo akazaa naye watoto Hassan, Hussein na wengineo. Sasa Abu Jahli akiwa yuko na wakubwa wenziwe wamekaa kwenye vikao vyao vya maongezi, alipita Ali ibn Abi Talib wa jamaatin min almu'minin. Ali alikuwa hayuko peke yake, kafuatana na waumini wenzake, na hiyo ni katika awamu ya kwanza ya utume, Maka, kabla ya hijra. Na kama mnavyofahamu kule Maka waumini walikuwa hawaishi vizuri, labda wale ambao wanao uwezo wa kujilinda Wana nguvu katika ukoo wao, kabila yao, wanaogopewa kwa sababu tukiwachokoza hawa patazuka hapa visasi. Lakini waliokuwa dhaifu, hawana defense, walikuwa wanakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo Ali kapita walipo kina Abu Jahal, kafuatana na wenzake, hawakutajwa lakini ni wenzake katika Uislamu. Fadhahiku minhum, kina Abu Jahli wakawacheka kweli kweli akina Ali. Wastakhafu bihim, halafu wakawadharau, wakawaona ni wapumbavu sana hawa, kuacha dini ya wazee wao wakamfuata Muhammad. Waliwacheka na wakawadharau na kuwadhalilisha kwa kuwasema vibaya. Ndio ikashuka hii aya, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, wale watu wanaoishi wakiwa wanafanya makosa, basi tabia yao huwa wale wanaopatia wakaogopa kufanya makosa, wao wanawakejeli, wanawacheka, wanawadharau, wanawadhalilisha. Wa idha marru bihim, na wanapowapitia, yani watu wema Waislamu wakipita walipo makafiri, ndio hiyo marru bihim, marra almuslimina bilkufari, Waislamu wamepita mahala walipo makafiri. Kwa hiyo makafiri wakiona Waislamu wamepita mbele yao, yataghamazun, wanakonyezana, kama ile wailul likulli humazatin lumaza, hamzun lamzun zinafanyika kama hapa maeneo kama hayo. Inawezekana hawajakwambia maneno ukasikia, lakini kitendo cha kwamba umepita mbele yao huku watu wakawa umewapa kazi, vidole, macho, masikio, kope zinaongea kuhusu wewe unapitana yako. Yataghamazun, wanawasengenya, wanawasema vibaya. Walokuwa hawajui ndo wanajulishwa, hawa pia ni katika wanaomfuata Muhammad, watu wa peponi. Wenyewe wanasema ndo wanaenda peponi. Walikuwa wanafanya hivyo. Idha marra haulai almu'minun bilkufari, wanapopita hawa waumini mbele ya makafiri, waumini wakipita walipo makafiri, ghamaza ba'dhum ba'dha, wanakoperana baadhi yao kwa wengine, wale makafiri kutambulishana, na hawa ni wafuasi wa Muhammad, hawa nao ni Waislamu, hawa ndo walioikufuru dini ya wazee wetu, hawa ndo hivi ndo hivi, wanatambulishana. Biayunihim, kwa macho yao, sukhriyatan wastihzaan bihim, wanafanya hivyo kwa ajili ya kuonyesha dharau na kejeli, istihzai kwa wale Waislamu waliopita pale. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, kana almushrikuna idha marra bihim ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ilikuwa ndiyo dasturi, ndo stori ya mjini. Washirikina wanapokuwepo mahala wakapita wale masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, taghamazu biayunihim, wanakoperana kwa macho yao, kope zao nyusi, alaihim, kuonyeshana wale Waislamu wanaopita, ihtiqaran lahum, ni ishara ya kuwadharau, wasdiraan, na kuwakejeli, kuona hawa watu hawakufanya maamuzi ya busara, wamepoteza heshima yao mbele yetu kwa hichi walichoamua kukifuata. Yaquluna, wale makafiri wanasema, hata kama sauti haitoki wakaisikia wanaosemwa, lakini wale makafiri wenyewe pale walipopitiwa na Waislamu, yaquluna, huwa wanasema, jaakum muluku dunia, wanapita wafalme wa dunia. Yani wananongonezana kama hivi, jaakum muluku dunia, hao wanaokuja ndo wafalme wa dunia hao, wao ndo waliopatia tu watu wa kheri, si tunaonekana tumekosea, hao ndo wanaokuja. Yaskharuna minhum, wanawafanyia istihzai. Yaskharuna minhum liimanihim, wanawafanyia maskhara kwa sababu ya imani yao. Wastimsakihim bidini, na wanawakejeli kwa jinsi walivyoshikamana na dini. Kwa hiyo walioshikamana na dini wanakuwa ni kichekesho kwa watu wa dunia, watu ambao dini wanaona si kitu cha maana. Kwa hiyo duniani yamefanyika hayo, Allah akhira atakwenda kuyakumbusha pia, kama lugha yenyewe hapo ilivyo kwa madhi. Leo mnayoyaona yamepitika hapa, malipo yaliyotolewa hapa, hukumu zilizotolewa hapa ni zinaakisi maisha yenu ya duniani. Wale waliokufuru duniani walikuwa wanawacheka waumini, na wale waliokufuru wakipitiwa na waumini mbele yao wanawakejeli, wanawasema vibaya. Wa idha nqalabu ila ahlihim, hawa waliosema vibaya sasa, wenye mamlaka, watu wa mjini waliomiliki jamii yao, wakeshaondoka pale kwenye kikao walichowafanyia kejeli Waislamu. Idha nqalabu ila ahlihim, wanapokwenda kwa jamaa zao, ndugu na marafiki, wale ambao hapa kikaoni hawakuwepo, wakikutana nao jamaa zao huko, inqalabu fakihin, wanakwenda kwa majivuno kabisa. Yani kile walichokifanya pale kinawapa furaha, mpaka wanashare furaha yao na wenzao ambao walikuwa hawapo pale kijiweni. Bwana we ulikuwa wapi leo? Kulikuwa na fensi, sinema ya bure, wamepita akina fulani na fulani, tumewafanyia hivi na hivi na hivi. Wanaenda kwa majivuno kabisa, wamefurahi. Yani idha nsarafa almushrikuna, wanapoondoka hawa washirikina pale walipowadharau Waislamu, warajau ila manazilihim wa ahlihim, wakirudi majumbani mwao kunako ndugu na jamaa zao. Rajau mutaladhidhina mutafakihun, wanakwenda majumbani mwao wakiwa wanajisikia raha, yani kile walichokifanya kinawapa ladha, wanafurahia walichokifanya, halafu wanajifakharisha nacho. Bidhikri lmuminina walistikhfafi bihim, vile walivyowataja Waislamu vibaya, walivyowasengenya, walivyowadharau, wanajivunia kitendo kile mpaka kwa ndugu na jamaa zao huko majumbani mwao. Qala fil bahri, Sheikh mwingine aliyeandika tafsiri ya Al-Bahru Al-Muhit kwenye aya hii amesema, wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin, ai maana yake rajau mutaladhidhina bidhikrihim wa bidhahiki minhum, wanarudi makwao wakiondoka kwenye kikao kile wakiwa wana furaha, wanastaladhi na walichokifanya, halafu wanacheka, wanawacheka Waislamu istighfafan, kwa sababu ya kuwadharau na kuwadhalilisha. Bi ahli limani, istighfafan bi ahli limani, wamewadharau na kuwadhalilisha watu waliokubali imani. Wao wameikataa imani. Kwa hiyo wakiwaona watu walioikubali imani, wao kitendo wanachowafanyia ni dharau, kejeli. Wa idha raauhum, bado inatupa Qur'ani wasifu wa watu washirikina au makafiri. Wa idha raauhum, na hapa duniani makafiri wanapowaona Waislamu mahala popote pale. Wa idha raauhum, makafiri wanapowaona Waislamu, qalu, huwa wanasema inna haulai ladhalun, ama hawa wenzetu wamepotea kweli kweli. Yaani wewe ukishika dini yako watu wa dunia wanakuona umepotea. Ukimsomesha mtoto wako dini watu wanakusikitikia, anampotezea mtoto wakati tu. Asoma dini ataajiriwa na nani yule? Ataishije baadaye yule? Yaani kafiri siku zote huwa ni mwenye kumwanda estimate mu'min, hamsemi kwa uzuri, na huwa anaonyesha masikitiko yake, huyu mwenzangu kapotea. Wewe ukishika dini kwa watu watakuona umepotea, watu wa dunia. Achana na dini. Kuna wengine nimewaona wamekwenda kuwatoa watoto wao shule za Kiislamu, kwa sababu wameshawapatia scholarship kwenye vyuo vya Ulaya na Amerika. Wametoka watoto hapa hapa Unguja, walihifadhi vizuri Qur'ani, wakapata kozi ya kwenda kusoma kwenye vyuo vikuu vya South Africa vya Kiislamu. Kule Waislamu South Africa ni minority, lakini wako well organized, wanafanya vizuri, wana vyuo vyao na wanaheshimiwa mpaka na bunge la South Africa. Kwa hiyo mtoto kaenda kapata kule chuo, anasoma chuo kikuu. Akitoka atakuwa anafahamu dini yake vizuri na atakuwa na maarifa na skills za maisha. Yaani university kama university nyingine. Mzee kaenda kafanya juhudi yake kumtoa mtoto wake kule, kwa sababu alishaengeji chuo Uingereza, huko ambako watoto wa kiume wanapewa uhuru wa kuchagua jinsia. Yeye ndo mtu anaona ampeleke huko mtoto wake. Kwa hiyo ndo wasifu wa kafiri tangu hapo Uislamu ungali mpya mpaka sasa hivi wako hivyo hivyo. Wa idha raauhum, makafiri popote wanapowaona waumini, qalu, huwa wanasema, hata kama hujawasikia lakini ujue wanasema hivi, inna haulai ladallun, hawa jamaa wamepotea kweli kweli. Muislamu anakuwa ni mtu anayeangaliwa kwa dharau, kapotea, kakosea, hakufanya chaguo bora. Ai, maana yake idha raa alkufaru almu'minina qalu, makafiri wakiwaona waumini husema. Idha raa alkufaru almu'minina qalu, makafiri wakiwaona waumini huwa wanasema inna haulai ladalluna liimanihim bimuhammadin, hawa wamepotea kweli kweli kwa kumwamini Muhammad. Watarkihim shahawati lhaya, na kuacha kwao starehe za maisha. Yani kwa kila jambo lenye manufaa wameharamishiwa hawa jamaa. Usiibe, usizini, usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa hiyo wewe umetiwa kifungoni, umenyang'anywa uhuru wako, halafu wewe ukakubali, ukaridhia fursa za kukufanya uwe mtu bora unaziacha. Kwa hiyo nakusikitikia sana. Imani hii inakufanya wewe uwe mtu duni, inakudunisha. Kwa nasema hawa wamepotea kweli kweli kumwamini Muhammad na wakaacha ladha ya maisha ya dunia. Qala taala raddan alaihim, aya inayofuata Allah amesema kuwaradi hawa watu wenye idea kama hizo. Allah amesema wama ursilu alaihim hafidhin, kama hawa waliokubali dini ya kumwabudu Mungu mmoja aliyeumba wamekosea au wamepotea, wao waliopatia sijawatuma wanihifadhie waja wangu. Hao ambao wameongoka, Allah anasema sijawatuma wanihifadhie waja wangu, kwamba wao nimewapa jukumu wahakikishe waja wangu wanapatia, wanastarehe, wanakuwa watu katika watu. Sijawapa kazi hiyo. Ni kama ile lakum dinukum waliya dini, nyinyi mmeamua kushika dini hiyo, shikeni dini yenu, lakini msiniwekee na mimi vikwazo, msinikandamize kwenye dini yangu. Kila mmoja na chaguo lake. Wama ursilu alaihim hafidhin, hawa makafiri hawajatumwa wawe ni wenye kuwahifadhi waumini kutokana na hicho wanachokiita kupotea kwao. Ai, maana yake wama ursila alkufaru hafidhina ala almuminin, hawa makafiri hawakuwekwa hapa duniani ili wao ndo wawahifadhi waumini kutokana na kupotea au kukosea. Yahfadhuna amalahum, ili wazihifadhi amali zao. Hawajapewa makafiri kazi ya kuhifadhi amali za waumini. Wayashhaduna birushdihim, na hawajapewa kazi wala jukumu la kuhakikisha wanawaweka katika uongofu, sio kazi yao. Wayashhaduna birushdihim au dalalihim, hawajapewa jukumu la kwamba wawe ndio watu wenye mamlaka ya kushuhudia vipi watu watakuwa wameongoka na vipi watakuwa kuwa wamepotoka. Kwa hiyo waumini kama wameongoka au kama wamepotoka, hiyo sio kazi yao. Wao washakufuru, wabakie na kufuru yao, lakini wasiwataaradhi waumini na imani yao. Wa fihi tahakumun wa sukhriya bilkufari. Lugha hii aliyoitumia Allah ni kama kuwatia katika lawama makafiri, na yeye anawakejeli vile vile Allah makafiri. Kaannahu yaqulu, lugha hii Allah aliyoitumia ni kama kwamba anasema ana ma arsaltuhum ruqaba, hawa makafiri mimi sijawatuma wawe wachungaji wa kuangalia uongofu wa waja wangu. Wala wakaltuhum bihifdhi a'mali ibadi almu'minin, wala sijawafanya wao ndo mawakala wa kunihifadhia amali za waja wangu walioamini. Wasijipe kazi ambao hawajatumwa, haiwahusu. Sijawapa mimi majukumu hayo. Hata yurshiduhum ila masalihihim, mpaka wawe wana mpango wa kuwaelekeza waja wangu kwenye yenye maslahi nao. Sijawapa jukumu hilo, haliwahusu. Falima yashghaluna anfusahum fima la yunihim au yanihim, kwa nini wanatuma nafsi zao kwenye jambo lisilowahusu? Makafiri hawa, kwa nini wanatuma, wanashughulisha nafsi zao fima la yanihim, kwenye jambo ambalo haliwahusu? Wasifanye kazi ambayo haiwahusu. Kwa hiyo, kwa sababu duniani makafiri waliwacheka Waislamu na Waislamu wakasubiri, wakavumilia kuchekwa mpaka wakamalizia vizuri. Mwisho Allah amemalizia maneno yake kwa kusema falyauma alladhina amanu, basi leo, yani hiyo siku ya kiyama hiyo, washapewa history. Duniani mliishi kwenye tabu, waumini na imani yenu, mlikuwa na changamoto nyingi. Sasa falyauma, basi leo, siku ya kiyama hiyo sasa, falyauma alladhina amanu, leo wale ambao wameshikamana na imani wakaondoka duniani hali ya kuwa ni waumini, minal kuffari yadhhakun, leo ni zamu yao waumini kucheka yale watakayoyaona wanafanyiwa makafiri. Falyauma, basi leo, alladhina amanu, wale walioamini wameondoka duniani na imani, minal kuffari yadhhakun, itakuwa ni zamu yao leo waumini kucheka, kuyacheka yale yatakayojiri kwa makafiri. Vile vituko watakavyofanyiwa makafiri vitakuwa ni burudani kwa waumini, nao hiyo itakuwa ni zamu yao kucheka. Waswahili wanasema kutesa kwa zamu, eh? Waumini si walichekwa sana duniani? Sasa na huko kiamani kuna mambo watafanyiwa makafiri mpaka waumini wafurahi. Kuna vituko vitafanyika kabla ya motoni kwenda motoni, wa peponi kwenda peponi, lakini vitakuwa ni burudani kwa waumini, watafurahi, watafarijika. Falyauma alladhina amanu, leo wale walioondoka duniani na imani, minal kufari yadhhakun, watacheka leo waumini, watafurahi leo waumini kwa yale ambayo yatajiri kwa makafiri, watakayowafanyiwa makafiri. Yani fa fi hadha alyawm, basi katika siku ya leo, yaumul qiyama, yani hiyo ni siku ya kiyama, yadhhaku almu'minuna minal kufari, leo waumini itakuwa ni zamu yao kucheka, kuwacheka makafiri. Duniani si makafiri walicheka kuwacheka waumini? Hasa leo waumini watacheka kuwacheka makafiri. Itakuwa ni zamu ya waumini kucheka, yani watafurahi. Shida, lakini shida nyingine zinafurahisha. Nadhani hapa mnapata mara moja moja kuona mtu anafikwa na janga kubwa la kutisha, lakini halafu akalia, akacheka kicheko cha huzuni. Kwenye janga mtu anacheka, inatokezea sometimes. Na wakati mwingine mahala pa kucheka, pa kufurahi, mtu anafurahi mpaka anatokwa na machozi, analia kwa furaha. Inatokezea coincidence mara moja moja, mtu akawa na furaha mpaka ikamtoa machozi.
Na wakati mwingine mtu akapatwa na mkasa mpaka akacheka. Mkasa lakini anacheka, wanaita kicheko uchungu. Mnaona kinyume nyume. Kwa hiyo Allah asema duniani waumini waliishi kwenye imani yao kwa shida, walisumbuliwa sana na wenzao walioikana imani. Sasa leo zamu yao waumini kufurahi watapoona yanayojiri wanayotendewa makafiri. Fa fi hadha al-yawm, yawm al-qiyama, katika siku ya leo, yadhaku almu'minuna min al-kuffari, watacheka waumini kuwacheka makafiri. Kama dhahika al-kuffaru minhum fi dunya, kama makafiri walivyowacheka waumini duniani, ndivyo ambavyo malipo yake leo waumini watawacheka makafiri huku kiamani. Jazaan wifaqa, ni malipo yanayofanana na kitendo kilichofanyika. Alikucheka juzi, basi na wewe leo utamcheka leo hii.